Kwanza nashukuru. Ilikuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini vijana wamecheza na wametupa kile ambacho wameweza kukitoa. Mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Ligi ndo kwanza imeanza, lakini mchezo wenu wa kwanza mnapoteza. Maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo mwingine, na unahisi wenzenu walikuwa bora kwenye eneo lipi ambalo wamewini nyinyi?
Game imemalizika, tunaangalia mchezo ujao. Nafikiri plani yetu ilifeli, wameweza kupata nafasi moja ambayo wameipata, wametumia. Game imekisha, tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao.
Mwalimu, timu ilianza kwa hali ya chini kidogo kipindi cha kwanza kiasi cha kuwaruhusu wapinzani kushambulia, lakini baadaye kipindi cha pili, hasa dakika za mwishoni, timu ikaanza kushambulia kwa pasi fupi fupi. Ni plani ilikuwa ama ni kuzidiwa kwa mchezo?
Mimi nafikiri sio kuzidiwa, kwa sababu timu mechi ilivyoanza, nafikiri tuna wachezaji wengi ambao ndio kwanza wanacheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo walikuwa chini, baadaye half time nikazungumza nao, umeona kipindi cha pili wameamka kwenda kucheza vizuri, lakini mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Niseme tu kwamba napongeza Fountain Gate kupata matokeo dhidi ya Yanga Princess. Wameanza vizuri, lakini ndio kwanza ligi imeanza na mimi tuna nafasi nyingine ya kufanya vizuri zaidi.
Ulikuwa na weak point ipi kwenye mchezo tangia dakika ya kwanza mpaka 90 ambayo Fountain Gate wameweza kuitumia kwa 100% na kupata alama tatu?
Mimi nafikiri sisi tulikuwa tunacheza. Fountain Gate ni timu ambayo iko aggressive, inacheza counter attack, kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa tofauti. Inawezekana plan yetu imekufa kwa sababu wao walikuwa wanapiga, sisi tunacheza. Nafikiri wameweza kulinda vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, ndio mpira ulivyo.
Tayari umeangusha alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza. Mipango ikoje kuelekea mchezo unaofuata?
Tunajiandaa na mchezo unaofuata. Tumepoteza mchezo, ni sehemu ya mchezo. Hakuna timu ambayo inapenda kupoteza. Tumepoteza, niwapongeze vijana wangu kwa hiki ambacho wamekionyesha leo. Nafikiri tutarudi tukiwa imara zaidi.
Asante.
Kwa majina ni Coach Alex Alumira, mimi ni kocha mkuu wa Fountain Gate Princess. Ligi imeanza na tunacheza mchezo mmoja at a time. Kwa hivyo ndio tumeanza tu na ligi ni marathon. Kwa hivyo kikubwa zaidi nawashukuru wachezaji wangu. Wamefuata maelekezo, wamekuwa na discipline katika ukabaji na wamefuata maagizo, na that is why wamejizawadia kwa juhudi ambazo wamezitia uwanjani.
Sawa, kwa mchezo ambao mmecheza,
Mwalimu, plani zako zimefaulu kwa asilimia ngapi kwa namna ambavyo uliingia katika mchezo hii leo?
First half zilifaulu kwa asilimia takriban dakika 75. Kipindi cha pili hawakucheza vizuri sana kwa sababu Yanga waliumiliki mchezo na ninajua ni wapi ambao tulikosea, kwa hivyo tutarekebisha.
mwalimu, kwa mchezo ambao mmecheza ulikipanga hichi kwenye uwanja wa mazoezi ama umekutana na Yanga Princess ambayo iko weak kwenye uwanja?
Hamna timu ambayo iko weak. Ukiangalia kikosi cha Yanga ambacho kimecheza utapata wamechezesha professionals zaidi ya 7. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba hawakuwa na a weak team. Kile ambacho tumekuja kukifanya hapa tumekifanya mazoezini. Kwa hivyo wachezaji wamecheza vile tulipanga mazoezini. Yeah.
Mara ya pili Yanga Princess ya Fountain anapata matokeo kwa Yanga Princess. Msimu ulioisha anapata kwa ushindi wa goli 3, msimu huu anaanza na kupata ushindi wa goli 1. Binafsi inaongeza namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata ligi kuu? Ndio kwanza pazia limefunguka.
Mwanzoni tuna ndoto ya kuwa mabingwa kama Fountain Gate Princess, na ukitaka kuwa bingwa ni lazima umfunge Yanga na Simba. Kwa hivyo ukimfunga Yanga lazima uanze kupiga hesabu za kumfunga Simba. Kwa hivyo hivi leo wakati tumemfunga Yanga inaongeza umakini kwa wachezaji, inaongeza hamasa, inaonyesha wachezaji ya kwamba wana uwezo wa kuifunga timu yoyote kubwa. Mechi ya leo hatujaicheza na historia kwa sababu tungeangalia matokeo ya hapo nyuma then tungebweteka. Kwa hivyo tumecheza mchezo wa leo kama mchezo wa leo kwa sababu wale wachezaji waliocheza dhidi ya Yanga msimu uliopita sio wengi. Kwa hivyo naweza nikasema ni yale tulifanyia mazoezi.
Mwalimu, timu yako ulianza kwa kasi kipindi cha kwanza kiasi cha kufikia hatua kupata goli la mapema.
Yes, yeah. Yeah.
Ni plani ambayo ulikuja kwamba wafungue Yanga kwa haraka haraka ili upate goli ambalo linaweza kukufavor kadiri mchezo unavyozidi kwenda?
Katika all big matches, mkiangalia hata in all big matches, yule ambaye anatangulia kufunga goli then mchezo mara nyingi mchezo huishia hapo. Kwa hivyo niliwapa hamasa wachezaji wangu nikawaeleza ya kwamba tutafute goli la kwanza tu.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Nadhani mchezo ulikuwa mgumu kutokana na Fountain Gate ni timu nzuri, na hata sisi tuliingia uwanjani kwa kuheshimu Fountain Gate kwamba ni timu nzuri, lakini nadhani tumefanya makosa, wao wameyatumia.
Sawa, kama kapteni, mchezo wa kwanza mmepoteza, nini utakwenda kuongea na wachezaji wenzako kwenye dressing room kwa ajili ya kuhakikisha wana reboost ile energy yao?
Kwanza kabisa nadhani kabla sijaongea na wachezaji wenzangu, makocha wameona Tulipokosea, na naamini wataenda kurekebisha, wataenda kufanya yale ambayo tulikosea, wataenda kuyasahihisha. Na pia kwa upande wa wachezaji wenzangu, na imani tumeona wapi tumekosea, yale maelekezo ya mwalimu atakapotupa tena tutaenda kuyarekebisha.
Mchezo ulikuwa poa, naweza kusema mchezo umekuwa mzuri kwa sababu tumepata matokeo na ndio ilikuwa approach yetu kwamba tunafungua ligi, ni mechi ya kwanza, so tulihitaji kushinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Mechi ilikuwa lazima ingekuwa ngumu kwa sababu tukiangalia historia, hatujaja na historia, tumewaheshimu Yanga kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo inawania katika zile timu ambazo zinawania ubingwa, kwa sababu na sisi tupo humo humo. So tulizungumza before game, wachezaji wakaelewa nini meaning ya hii game, so kila mtu akaweka kichwani mwake kwamba hii mechi ni muhimu na ilibidi tushinde. That's why ndo maana kila mchezaji alijituma. So kwamba sisi ni wazuri sana kuwazidi Yanga, lakini sisi wachezaji walikuwa na fighting spirit, ndo maana tumepata matokeo.
Sawa, mwanzo wa msimu ndo kuna reflect kile ambacho kitakwenda kuendelea msimu unapofika katikati mpaka kufika tamati. Tutegemee kuona performance ya Fountain ikiwa hivi hivi mpaka msimu utakapofikia tamati maybe.
Yeah, nafikiri ndo tumeanza hivyo mlivyotuona, na kila siku mtatuona tofauti na mtatuona tukiwa tuko juu, so chini, kwa sababu tunahitaji kuwa mabingwa, ndo tuta maintain hii hapa spirit ambayo iko mliona tumecheza na Yanga, muitegemee kwa kila mechi, so nyumbani so ugenini.
Sawa, kwa nafasi yako kama kiongozi wa wachezaji wenzako, ambacho mmekifanya leo, mlikuwa na ubora mkubwa wapi kuwazidi Young Africans na kuweza kuchukua alama tatu muhimu?
Nafikiri tuliuteka mchezo. Ya approach ya mwalimu ni kwamba sisi tucheze, tuwe sisi wa kwanza kwa kila matendo. Ndo maana kwenye kupress, kuwa na kukaa na mipira ya juu, mipira ya chini, tulitamani sisi tu win, ndo maana tumewazidi Yanga. Hatujawazidi vitu vingi, lakini ni tumetumia mapungufu yao, tumefuata maelekezo ya walimu, ndo maana tumewazidi Yanga.
Bwana, asante.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.